Rais wa Marekani ameanzisha vita ya uchumi ambayo inaitwaga tariff. Hii vita inafanyaga mtu ambaye anayeuza bidhaa kwenye nchi yako umkate hela, yani kama taksi. Sasa Marekani kipindi hicho walikuwa wakikata nchi ambazo zinazoleta vitu vyao hapa Marekani, China, Urusi, Uingereza na nchi nyingi sana za huko Ulaya pamoja na Afrika, wakiwakata makato ambayo yalikuwa ni mazuri na ni makato ambayo walikubaliana kwenye kikao chao ambacho kinachohusiana na swala la trade, wewe uniuzie na mimi nikuuzie kile ambacho nilichonacho. Sasa Trump alikuja na ubao wiki iliyopita akaandika nchi mbalimbali na makato, huku China ikiwa itakatwa hela nyingi kuzidi nchi zingine, kutokana na China ni nchi ambayo inayouza bidhaa mbalimbali dunia nzima, na hivyo Wachina ndio wapinzani wa Marekani, na hapo kitu ambacho kinachotafutwa ni power, na mtu kama amekuzidi hela huwezi ukawa wewe ndo nchi namba moja, maana ule ukubwa utakuwa unaopoteza, na hicho ndio kitu ambacho rais wa Marekani ameogopa. Kwa hiyo ameweka mfumo mpya ambao umeleta taharuki, umeleta maandamano, umeleta fujo, maana bidhaa hapa Marekani zitapanda kutokana na hivyo, kwa maana Mchina au mtu yeyote ambaye atakayeleta mzigo wake hapa kwa bei ya hayo makato ambayo anayoyaweka Trump, itabidi aongeze bei za vitu. Hata iPhone, hata simu hizi ambazo zinazotokaga China zitapanda bei. Yaani mambo mengi au vitu vingi hapa Marekani vita change price kutokana na hayo makato, kwa maana wakikukata hela nyingi itabidi ubadilishe price ambayo utauza bidhaa zako ili upate pesa. Sasa hiyo itakuwa ni pigo kwa wananchi, na hivyo Wamarekani wameandamana state mbalimbali, watu wametoka nje kuandamana kusema kwamba mfumo ambao Trump ameleta kwa kusema kwamba anarudisha uchumi wa Marekani ni mfumo mbaya, na hivyo watu wengi watakuwa masikini kwa yale ambayo yaahidi kwamba nyumba zitashuka, watu watanunua chakula kwa bei ndogo, mafuta haya ya kupakiza kwenye magari yatashuka. Hivi vitu vyote ambavyo ameahidi hakuna ambacho amekitekeleza. Anaanza kufanya mambo ambayo yataingiza Marekani kwenye mgogoro na nchi zingine ambazo zinazosaidia vifaa vyao au vitu vyao vinakuja hapa ili watu wananchi wavitumie. Na hivyo China wamesema kwamba watu kubaliana na hizo tax, na hivyo wataangalia upande mwingine wa kupeleka bidhaa zao kama simu na vitu vingine vingi tu. Tunajua hao wa China na nchi za huko Asia ni nchi ambazo zinazotengeneza vitu vingi sana, nguo nini, nguo nzuri, na maketi zao huwa zipo vizuri kwa wananchi wa kawaida. Sasa hichi ni kitu ambacho kitaasili Marekani, na hii vita hatujui kama Trump ataiweza, maana Mchina ni mtata sana na mtu wa Russia ni mtata sana. Watu kubali kuwa kwenye hayo makato, wataamua kuswichi biashara zao kupeleka kwenye nchi zingine na waachane na Marekani. Marekani itazidi kupoteza nani, itazidi kupoteza mwelekeo, na hivyo uchumi wa Marekani utakuwa ni mgumu na wananchi wataumia sana hapa Marekani.